Hatua ya kufunga soko la Kongowea mjini Mombasa imesababisha maelfu ya wafanyabiashara kuendesha biashara zao nje ya soko na hata wengine makaburini. Walioathirika wamesalia kukadiria hasara, huku serikali ya kaunti ikisema kuwa ukarabati wa soko hilo utachukua zaidi ya wiki 3 kabla ya kufunguliwa tena.
Langoni la soko la Kongowea pamejaa pomoni, huwezi kufahamu ni nani mteja na mfanyi biashara. Mkanganyiko ulioko hapa ni dhahiri. Pia pembeni na nje ya soko hili, kabeji, nyanya, mahindi na mikungu ya ndizi imetapakaa chini. Hapa ndio hali ya biashara kwa sasa baada ya soko kufungwa.
Soko tumeteseka sana. Angalia sisi wamama ndio tunabeba mizigo, wachukuzi hatuwaoni.
Tunashangaa vile kaunti inaweza kuja na kufunga ghafla na mali zinatoka sehemu mbalimbali, na tukijaribu kuongea na wao hawatusikizi.
Ukarabati wa sehemu ya soko ndio chanzo chake. Mita chache kutoka soko la Kongowea tunawasili makaburini. Wauza viatu, miraa na muguka wamepanga bidhaa zao maziarani.
Hivi ndio tunauzia kwa wafu, hii ndio biashara majameni. Unataka tuende wapi?
Watu watakuja kununua vipi makaburini? Na wakinunua watauza vipi wakikumbuka ile picha ya mahali ambapo pamenunua yale mali?
Wanahisi kudhalilishwa, lori moja likilipa shilingi 46,000, lakini mazingira ni tata, serikali ya kaunti ikisema tatizo hili huenda likaendelea kwa zaidi ya wiki 3. Kwao haliwaingii kichwani na kutopewa notisi mapema ndiko kumesambaratisha mambo zaidi.
Ametuaibisha na ametudhalilisha mbele ya maiti waliolala chini yetu hapa, kwa sababu tumekanyaga maiti waliolala chini hapa, na tunapofanya biashara hata hatuna raha na hatuna amani ndani ya mioyo yetu.
Kwa wafanyabiashara ambao huchangia mamilioni ya fedha kila mwezi kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, wamejipata hapa sasa, wanahisi kudhalilishwa na usalama wao hawajaweza kuhakikishiwa, sasa wakitaka suluhu ya kudumu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.